Tukibongejwa raya ingine, kulikuwa na hii raya fulani jo, hii raya inaitwa Caesar Wagesheru King'ori.
Mm.
Caesar, hii raya ilibaki jo imetravel jo, aya, na ikabaki imetravel na Ruto jo, na msahau Ruto tunamjua for taxes jo.
Mm.
Give unto Caesar what belongs to Caesar jo.
Mm. What belongs to Caesar.
Hii raya so far imeibia wase 720 million Kenyan shillings.
Mm.
Ilitravel na Ruto, alafu ikamake sure ikiwa na yeye hizo masai za Germany, ikaonekana jo inapiga picha na yeye jo.
Mm.
Ina run kitu inaitwa Vintmark Travel Agencies.
Mm.
Leo watu wananyoroshwa huku nje wakitrai kwenda majuu. Ukiona ninja tu yenyewe inakalia tu haikai kinajuana na watu majuu.
Mm.
Unapata na hii ninja inakuambia juu, najua na Schweinsteiger. Unajua na Schweinsteiger?
Ah, huyu anakaa tu koni.
Yeah, unajua Schweinsteiger.
Anakaa tu koni.
Eh?
Alafu
Anakaa tu koni. Unajua Ruto ni kama ajui face za makoni. Wengi wako naye, wanatembea naye.
Mm.
Mm.
yeah.
Ruto anachoma mbaya. Anatembea na madingo sana.
Alafu pia unaweza jua hizi raya. Kwanza hata wacha hivyo, naweza kuwa imekaa nawe chini kunaitwa Gisheru, eh?
Eh.
Gisheru iko sasa nataka uende kufanya kazi huko Berlin na Munich. Sasa nimekuwa nikiongea na ule boss wao. Najua ule manager hiyo place anaitwa Ozil.
Mm.
Alafu supervisor anaitwa Podolski. Yeah. Uko like,
Hey, hey, boy, hey, boy.
Ukisikia hizo majina.
Eh.
Alafu ule gola wetu alikuwa anaitwa nani? Leno.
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 Yeah, unajua Podolski aliingia baada afukuza Leno.
Leno.
Uko like, yeah.
Mm.
Penda Arsenal wewe.
Oh. Eh.
Haunipeleki.
Kingori.
Oscar Podolski si jina ya Kigerman, unajua?
Ai, ai, ai.
Mm.
Mm.
Inakuwaga Polish,
Ni Polish.
Polish, huh?
alafu Ozil inakuwaga Turkish.
Turkish, eh.
So ukisikia ila yeye anakupatia majina za manager ni maplayer wa Arsenal.
Unajua tu ni dingo jo.
Na japo unachezwa.
Mm.
720 million.
Damn.
700, you guys, jo, na wanaiba jo.
Watu wanaiba.
Unajua as long as akona picha ya Ruto, niko sure Ruto atajaribu kumtetea juu hataki kuonekana alionekana na mtu mbaya.
Maza. Mm. Mm.
Hizi raha ni kunyorosha watu. Like saizi nimecheki ma scams za Kenya. Unaangalia hata tulikuwa tunasema scams zilikuwa kidogo.
Mm.
Nakumbuka dem majuzi tukibonga juu yake, anaitwa Pascaline.
Mm.
Ilikuwa 350 million, si ndio?
Mm. Mm.
Umse ni 720. Unakumbuka kale kamse pia kalikuwa ka preacher stroke kamuizi fulani kaliba 600 million. Nakumbuka?
Yeah.
Mm.
Raha fulani like saizi inanyorosha.
Mm.
Alafu kulikuwa na ile raha ya Ekeza Sacco ilikuwa ni 1.2 billion.
Gakuyo, you guy.
Gakuyo.
Gakuyo.
Ilikuwa ni 1.2 ama?
Mm.
Ilikuwa hiyo ni bilioni, ilikuwa imepita bilioni.
Mm. Sasa alikuwa na best ya hii raya.
Yeah.
Nani wa? Nani wa?
Nani huyo Gakuyo?
Gakuyo.
Si hakuna muri wako?
Oh.
Alikuwa ameenda site visit jo.
Oh, ule wa Fauro.
Eh, wow.
Alinyorosha gara yangu jo.
Eh.
Iliendaga site, wakaambiwa watengenezewa makeja you guy. Kuna keja fulani ilikuwa kwa jungle jo, sijui ni Ukambani ama wapi jo.
Mm.
Mm.
Imesukwa poa. Walichukuliwa hapo Kencom jo.
Mm.
Raeli amka jo saa 5. Tunaenda kuona nyumba.
Eh.
Mm.
Mimi itakuwa house owner. Mimi unajua rent imenifikisha mahali. Anajua alikuwa anatry kutoka Ocha.
Mm.
Uga alinyoroshwa jo. Wa. Nilikutaga hii kesi. Vile nili kesi inaendelea nilimvutia. Akaniambia usijaribu kunitajia wewe, nakwambia. Usinitajie jina ya huyo mwizi. Nikamwambia kwani ile nyumba siuende we claim. Unajua walienda kwa hiyo keja jo you guy.
Walienda.
Jo akapata GSU jo kama
Usha notice kitu wagafani na Kenya ni mtu akiiba au protectiwa na makarao jo.
Eh. Mm.
Jo walipata GSU jo.
Mm.
GSU ikasema sisi hatujui ile kitu mmeibiwa, lakini hii ni protected area.
Mm. From your scumbag.
Jo, alafu hiyo keja bado alikuja akaiuza jo.
Yeah.
Hiyo keja alikuwa anaonyesha wasee showroom. Mama alienda kutengenezea wasee.
Yeah.
Alikuja akaiuza jo. Na hiyo raha iliuziwa bado ilinyoroshwa.
Yeah.
Manze jo, watu wanakuwaga jo hapa Kenya jo.
'Cause hata vile umebonga juu hii story imefanya mmenikumbusha story fulani ile sikuwa nimeiweka tubonge juu yake.
Mm.
Basi sijui kama mnajua juu hii raya. Kuna raya fulani inaoniki kampuni inaitwa Cytonn.
Oh, eh.
Inaitwa Edwin Dande.
Si imekuwa nini ni jana majuzi tu.
Edwin Dande jo. Ilikuwa inafikishwa kotini jo majuzi jo. Watu sio walikuwa wamejam na hii raya isiyo ya kawaida jo. Wacha yeah, wacha zizizi ili nyorosha tu watu hapa.
Bado ni job za majuu ama?
Hii story vile raya za Kenya zimekuwa, you can never go wrong with real estate.
Mm.
Yeah, you can go really, really wrong.
The next time
Mm.
uko pahali jo unaongezwa maji.
You can
Iza kwa swali walipoteza do. Tunakumbusha tu wase wasachage ujinga, you can never go wrong.
You guy,
You can go wrong with anything. Unajua hivyo?
Yeah.
ukishaanza kupewa
Yeah.
You guy, unajua umenikumbusha kuna raia ilikuwaga TikTok inapatia wase advice. Keja yake alikuwa among zile zilibomolewa ni Athi River ama ni wapi?
Mm.
Sio Kimau, nakumbuka hiyo time.
Kwa hiyo land You guy alikuwa motivational speaker.
Maathiriva sio Kimau hizo area.
You must work hard, you young. Alafu keja yake ikabomolewa. Akago live on TikTok. I cannot believe.
Yeah.
You guy, watu wakamuuliza kwani si ulikuwa tu advice
jua
Work hard
So
kuhusu investment?
nini?
nataka msikie hii kidogo, Alafu nitapitisha nini mtaiangalia saa bila volume, but nataka muisikie kidogo.
Eh?
Hapo ni kotini, eh?
Eh.
Hizo ni zile raya. A day has 24 hours.
Watu wangu wa mlima lakini.
A day has 24 hours.
Mm.
Asikie hiyo, toka nje tukuone hapa.
Show me
Alafu unaona iko tu hapo.
Nasikia tu mwizi.
Mm.
in a move.
Iko tu hapo ina move tu. Unajua ile like unsa watch the first few seconds pisha hizi raya. Iko tu hapo ina nini. So ilinyorosha watu jo.
Mm.
So saizi imetoka ku release statement.
You guy.
Imeonyesha hapo ati bado hizo biashara ziko, unajua. But raia ni bambaga hapa sana. History ya TGO rent vile tu Rapture ulikuwa unasema. But raya iko mi rent pale rent imenifikisha.
Siwezi lipa tena.
Siwezi lipa rent. Buda mi afadhali nilipe rent jo. Awala niende kuongezwa.
Si ndio jo. Hiyo raia nakwambia jo. Ili go live jo in Athi River jo. What is this? Look at this now. Demolitions of people's houses. Amesahau alikuwa motivational speaker.
Alafu najua huyu nani? Huyu ni friend wa one of our friends wa Iko Nini.
Ira,
Hii raya jo. Nakumbuka alikuwa ameshare story.
Na kwa
Nakwambia, 14. Ni 14 billion.
Yeah, ni do mzuri.
14 billion.
Ile do huwezi enda
Manzi aliwa.
Unajua basi walikuwa wamewekeza hii nini?
jela.
Whatever zao hapo, do zao. Hawezi acha uishi na amani you guy.
You get lakini.
You guy hata mnatokea kona.
Lakini si you guys unajua wasapere waga waamini bank sana. That's why
Yeah,
You guy.
waga wananyoroshwa.
but sasa sikizeni.
You guy unapatanga wanatokea
Waga wananyoroshwa sababu ya hiyo hawaaminigi stories za bank sana.
na water bottle imeandikwa Saiton jo.
Sikiza, si ndo nataka kuambia.
Mm.
Cheki, ukitaka kujua ira ya ukienda kejani leo, Ukienda kejani leo baki umejiguza jo, uone kama bolingo zako ziko.
Mm.
Ukishaona ziko, enda kwa miro ujiambie, I don't have 24 hours a day. I have 16 hours. Because hiyo kitu tu Ian amesema. Hii raya bado kwa hii site on company ina run money market fund. Bado kuna raya zimeinvest hapa.
Ay, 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 ay.
Wata iko nini imeinvest jana? Unaona iko koti. Gosh, shit.
Ay, ay, ay. Hizi raia waga na guts zingine.
Oh shit.
Unajua bado msi akiuliza bado atamjibu.
Mm. Mm.
Amuulize, wewe nimeona kesi yako. Hiyo ni mambo kidogo.
Mm.
Hiyo ni mambo kidogo sana. Wewe endelea kuwekeza pande hiyo ingine.
Ati money market yenu siwezi guza.
Yeah.
Hiyo.
That's my brainchild.
Yeah.
That's my brainchild.
But you know whatever happened? I think hii ni zile mababi.
Mm.
So zile maduza kujet kuendani.
You know what? Yeah.
So because whatever fanyika with that one, that was not my problem.
Yeah.
You see, Brayo did this thing.
That Bro of IT.
Yeah.
Bro of IT.
Yeah, when he fanyika that, yeah. You get ira inanyorosha watu.